Eka. Unaona, mimi nikaisia kwenye nafsi yangu, wewe naomba Mungu kwanza unisamee nilolisia. Unaona? Kumbe sijui kaka yangu yuko naye yuko chini ya shimo ameshafukiwa. Baada ya kuja polisi kusearch kuangalia na akuta wote wawili. Sasa pale mimi nilisikia uchungu sana. Nilijikaza tu kuona kaka zangu wanatoka jamani.
Pole sana.
Wenzenu ninahisi nitampoteza mama.
Pole sana. Pole.
Mama ana presha ya kushuka jamani. Mama sijamwambia mpaka saa hizi jamani. Wenzenu nina uchungu jamani.
Yeah. Kijana wako huyu alikuwa ni kijana wa namna gani kitabia?
Mwanzo alikuwa na tabia nzuri sana. Mimi nashangaa aliporudi sikawa simuelewi na sijui sababu ni nini, kwa sababu mimi siwezi kukaa naye. Na huyu mtoto alimlea mamangu tangu wadogo, aliwalea mtu na dada yake na marehemu babangu mpaka wanakuwa wakubwa. Kaondoka hapa mkubwa, nafanya kama mamake, kama kumtorosha kumpeleka wapi, akatudanganya kaenda Tanga, kumbe mamake alimtorosha, alimpeleka Sauzi, unaona, kwa mjomba wake. Sasa kule na mjomba wake sijui walikorofishana nini, wakawa na mjomba wake hawasemi. Yule mjomba akaja akamrudisha. Sisi hatutambui. Tukaona kamrudisha mtoto yule katoka kwa mama yake kaja hapa, sisi hatuwezi kumfukuza kama mbwa au paka. Tukabidi tumchukulie mazoea tukae nayo. Unaona? Kumbe mwenzetu akawa anajenga psychology ya kutaka kutulia kaka zangu wawili.
Pengine kulikuwa hakuna tukio lolote la ugomvi wa kifamilia kabla ya tukio hili kutokea.
Si ndio aidai nyumba yakampa babu yake. Naona yeye nyumba ikamrithisha babu yake. Kama kumrithisha yule babu yake, sisi angetulisisha sisi wakati tulomuuguza yule baba ndani ya miaka 10 ndani humu.
Kwa hiyo chanzo kinatajwa kwamba inawezekana ikawa ni nyumba.
Fala yule. Nyumba hiyo kaijenga mamake mzazi.
Na natamani kusikia kutoka kwako. Ulibahatika kukaa naye kipindi amerudi Saudi na kuzungumza naye?
Mimi na mianjo yangu sijakaa naye. Najua maisha magumu. Sometime unatafuta maisha. Yeye kashamuona hapa anakuja analala, anakaa hapa kwake, siwezi nikamfuatilia mtu mkubwa. Unaelewa? Na mimi naanga na bangaiza.
Na kakako ambaye ni marehemu kwa sasa hajawahi kukuambia chochote kuhusiana na huyo mtoto wake?
Hajawahi kunambia neno la aina yoyote. Unaona? Sijakaa naye ile undani, kaka akaanza kunipa introduction za mtoto wake. Unaona? Siwezi nikatambua.
Neno lako kama shangazi ni lipi?
Mimi kama shangazi ninaiomba jamhuri ya serikali. Sasa hivi tunaona kwenye hizi Facebook, kwenye nini sijui kwenye nini, kuna hukumu ya kunyongwa. Tunamwomba Mama Samia huruma aweke pembeni na sisi na tutizame, kwa sababu watu wengine wanaua bila hatia. Unaona? Sasa kama mtu unaua bila hatia na wewe uuliwe, ukirudi huku najua na sisi atakuja kutuua. Na sisi tuna watoto wadogo. Siku na mamangu mzee, sangine Mungu kamweka, siku hizo kapupulika mpaka ndani huko hajijui. Anaweza akapigwa shoka, na hata mimi naweza nikapigwa shoka, nikastukia nimekufa, nikafukiwa. Baada ya kufukiwa mbele, nitakwenda kutumbukiza kwenye kalo la choo. Sasa nitapata, nitakosa.
Utakosa.
Sasa sisi tumlete huko kwa mapenzi gani? Mimi nimchukue yule mtoto kwa mapenzi gani? Kwanza hapa nilipo nitamani hata leo na yange kufa, afu kesho nilikuwa nataka kutangaza msiba watu watatu.
Pole sana.